Taifa ndugu yangu Chiki Mchoma anaiongoza itifaki sasa. Tunampokea Apostle Mtume Mwamposa. Nadhani kamati sasa inajiandaa, wakati hiyo Rise Shine sio mbaya, tukaendelea kumpokea Apostle Mwamposa. Anawasili katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi, ni jambo zuri. Anasalimiana na baadhi ya viongozi, anasalimiana pia na Director Aziz, director wa series ya Huba ambaye marehemu akiwa kabla mauti kumkuta alikuwa akihudumu kwenye series hiyo kwa miaka takriban 9 hivi. Kwa hiyo niendelee kuwafahamisha waombolezaji wote na wale ambao wanatazama pia kupitia Clouds TV. Aliyeingia sasa katika viwanja vya Leaders Club sasa hivi ni Apostle Mtume Mwamposa, anaelekezwa sehemu nzuri ya kuketi, inakuwa ni jambo zuri. Atakapoketi basi nitatoa matangazo kidogo, then baada hapo tutaendelea na nyimbo za maombolezo kutoka kwa ndugu zetu wa Rise and Shine chini ya Boulders Mwamposa, lakini na bendi ya ndugu zetu nao pia Winners Band wako hapa. Lengo ni kutamalaki na kuweza kuangalia namna njema ya kumsindikiza ndugu yetu, mama yetu, kipenzi chetu. Mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Taifa, Director Aziz, naomba tuwapokee sasa watoto wa marehemu pia tuongoze wakampokee Mtume Mwamposa. Hawa wanakuja sasa hivi katika jukwaa hilo ni watoto wa marehemu Grace Mapunda, Vincent Paul, wakiwa wanawasili katika jukwaa kubwa hapo, jukwaa ambalo watakaa wao pia pamoja na viongozi wa serikali, na tunatarajia muda mchache ujao tunategemea kujumuika na Mheshimiwa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Bryson Msigwa. Lakini pia tuendelee kutambua jitihada za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Yeye alikuwa ameanza nasi toka siku ya kwanza msiba huu ulipotokea, basi tulikuwa tukishirikiana naye kwa mambo mengi mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo niseme tu kwa mantiki hiyo, namuona sasa Apostle anasalimiana na watoto wa marehemu Happiness pamoja na Rita, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Leo ni siku kubwa, siku isiyosahaulika kwenye upeo na macho yetu, kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu kweli kweli. Ratiba yetu tulionao sasa ilikuwa ratiba ya kupokea mwili, tayari umeshawasili, na sasa ratiba inayofuata ni kuendelea kupokea viongozi wetu wa kiroho ambaye tayari ameshaingia Apostle Mwamposa, na muda mchache ujao tunategemea kuingia kwenye itifaki ya kupokea viongozi wengine wa kiroho pamoja na wa serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namuona mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Taifa ndugu yangu Salum Mchoma Chiki akimkaribisha kwa mara nyingine.